Habari, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku hii ya leo nimekuja mbele yenu kwa ajili na mimi ya kuweza kutoa mawazo mawili matatu juu ya mambo mengi yanayoendelea katika nchi yetu, hususan kwenye vyama hivi vya kisiasa viwili, Chama cha Mapinduzi pamoja na Chama cha Chadema. Kwa upande mwingine nimpongeze mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendesha yeye pamoja na wajumbe 1900 kuendesha kikao kwa siku mbili kule Dodoma. Ni pongezi kubwa na ni demokrasia kubwa sana. Na kikao hicho wengi tunafahamu ya kwamba ni kikao cha kwenda kuteuliwa na kuchaguliwa na kupigiwa kura kwa makamu mwenyekiti bara. Lakini pia kwa upande wa Chadema tunaona kuna chaguzi mbalimbali ambazo zinaendelea, zilianza za vijana, makundi kadhaa, makundi mengi sana yameendelea kiwepo. Yote ni nchi yetu, ni ustawi wa demokrasia. Tumeingia katika jukumu la uchaguzi katika vyama vyote, na huu tukiwa ni mwaka mkuu kabisa wa uchaguzi. Lakini mimi kama mwanaharakati nimeweza kusikiliza maoni kutoka kwa baadhi ya wasemaji, kutoka kwa wanaharakati wenzangu, hususan mwanaharakati Crispin Musiba nimeweza kumsikiliza. Pia nimeweza kusikiliza kauli ya kijana kutoka Chama cha Mapinduzi. Sijajua ni kauli ya Chama cha Mapinduzi au ni kauli yake, hatujui mimi na yeye, kwa sababu kilichomweka pale ni mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi. Hayo mimi hayanihusu, kikubwa nimesikiliza na mimi yeye maoni yake. Na mimi pia nikaamua niendelee tena kudondosha maoni yangu, niendelee kuwaambia kile ninachokielewa mimi, na nitajaribu leo kukifafanua kwa nini nimekuwa nikimpinga Lissu, kwa nini nimekuwa nikimpinga Lissu. Nitajaribu kuzungumza ili tuelewane kwa mtizamo mdogo. Lakini mpongeze Mbowe, jana naona mtu wake kapita, Sharifa, hongera yake, na ndivyo inavyotakiwa na demokrasia. Mwenzake alishinda upande wa vijana, alionekana yuko upande wa Tundu Lissu, na wajana anaonekana yuko upande wa Mbowe, licha yeye amesema kwamba hayuko upande wowote wa kisiasa. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja. Mapendekezo yangu mimi, kwa nini alikuja kwa Mbowe? Kwa nini hakuja kwa Lissu? Na kwa nini hofu yangu kubwa sana kwa Lissu ni ipi? Niseme tu kitu kimoja kwamba kumekuwa na mitizamo tofauti, wengine wakisema akipita Lissu chama Chadema itakuwa ni rahisi kufa, akipita Mbowe chama kitaimarishwa. Kila mmoja ana uwezo wake wa kufikiri, kila mmoja ana uwezo wake wa kuzungumza, kama tulivyomsikia Msigwa kwamba akizungumza wazi, kwa sababu Msigwa sasa hivi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, akizungumza wazi kwamba akija Tundu Lissu angalau Chama cha Mapinduzi kitapata mshindani, kitapata mshindani. Hii kauli, na mimi nasema Msigwa ni mtu wa kumsikiliza kwa makini sana. Yaani ukimsikiliza Msigwa unaweza ukajua kabisa moyo wake bado uko kwa Lissu. Lakini yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi bado anamhitaji Lissu ndani ya Chadema. Na maana marafiki hawa, kwa sababu ni marafiki wakubwa na yaani haijalishi, lakini wao ni marafiki. Bado anaendelea kumwombea mwenzake ashinde, ni vizuri kwa sababu huu ndio urafiki unaotakiwa. Lakini sasa tukija katika hali halisi, akipita Lissu, kwa mtizamo wangu mimi, kwa fikra yangu ndogo, ni hatari. Akipita Mbowe afadhali. Ninasema kwa huo ni mtizamo wangu mimi, na baadhi ya watu wawili watatu tumejaribu kidogo. Mimi bahati nzuri mimi naishi maisha ya kawaida, najichanganya sana na watu. Ni mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida sana, sina usafiri wowote, nikitembea natembea kwa mguu kutoka kituo hadi kituo. Nimekuwa nikikutana na watu wengi sana wakinipa ushauri, wakinipa maoni yao kwa mtizamo wao, kwa sababu wamezoea kuniona kwenye mitandao. Wengi wanasema kwamba akipita Lissu ni tatizo, akipita Mbowe ni afadhali kwa sababu zifuatazo. Sababu za kwanza kwamba Lissu haaminiki, walizungumza sababu nyingi sana. Mbowe ni mtu, ni kiongozi ambaye anayeaminika, ndio maana mpaka leo chama kimeweza kufikia pale na kimeweza kuwa chama kikuu cha upinzani kwa sababu ni uongozi wake. Kivyovyote hata ukimsema vyovyote Mbowe kwamba ni hivi na hivi, lakini wao wanaopata nafasi ya kulalamika mara nyingi Ni kwa sababu Mbowe amewafikisha pale, ndio maana wanapata cha kuongea kwamba hivi na hivi chama hicho bila ya Mbowe kufika pale, jitihada zake Mungu alizomsaidia mpaka kupambana kuweza kufikisha pale chama. Wewe unaitaka leo Mbowe aondoke, bila huyo Mbowe kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kufikia hiyo nafasi asingeweza ni wewe hata wewe unailalamika kuwepo kwenye hicho chama. Kwa hiyo niseme jambo la hili nijaribu kidogo kulifafanua hasa ili watu tuelewane vizuri. Jambo la mwanzo kwanza, mimi kwa nini nampinga Tundu Antiphas Lissu? Mimi kwa upande wangu nampinga Tundu Lissu, napingana na mitizamo ya yule kijana wa Chama cha Mapinduzi, napingana na misimamo ya jamaa yangu mmoja hivi, rafiki yangu mmoja sitaki kumtaja, naungana na mawazo ya Musiba kwa sababu zifuatazo. Tundu Lissu, unajua nisianzie kwa Tundu Lissu, nianzie huku mtaani kwanza. Huku mtaani Tundu Lissu, hata wananchi wa kawaida, niwaambie tu ukweli. Unajua kuna wakati lazima tuambiane ukweli. Watu ambao mna mitizamo kwamba Lissu ni mtu sahihi. Huku mitaani watu wana imani sana kubwa na Tundu Lissu. Niwaambie tu ukweli. Hawana imani na Mbowe sana. Hawana imani na Mbowe sana. Ni watu gani ambao wana imani na Tundu Lissu? Lazima tuangalie kwanza ni watu wa mwaka gani, ni watu wenye busara zipi. Hapa lazima tuelewane. Na ni watu waliokuwa katika mifumo gani ambao wanamkubali sana huku mtaani Tundu Lissu. Ushanifahamu? Hapo sasa ndio tutaenda mdogo mdogo tuweze kufahamishana vizuri. Ukiangalia huku mtaani watu wengi wanamkubali Tundu Lissu ni watu ambao wasiokuwa na kazi. Ni watu ambao wasiokuwa kwenye mifumo ya ajira. 90% ya watu wasiokuwa kwenye mifumo ya ajira, 70% watu wasiokuwa na kazi maalum, sema majobless. Ushanifahamu? Ndio watu ambao wanamkubali Tundu Lissu wakiamini ya kwamba akiingia Tundu Lissu atashinikiza serikali ifanye 1 2 3 4 5, iwe kwa nguvu iwe kwa hiari, ili jambo liweze kutimia, wao wenda watapata unafuu. Nieleweni kwa umakini. Imani yao ya kwamba akiingia Tundu Antiphas Lissu ndani ya chama ataisumbua serikali. Baada ya kuisumbua serikali kuhusu kukitimiza kitu fulani. Ushanifahamu? Kukitimiza kitu fulani. Kwa mawazo yao wao, hawa vijana wengi ambao wako mtaani wa mwaka 2000, wengine ambao wamemaliza vyuo, hawana kazi, waliamini kwamba wakimaliza vyuo wao ni kazi. Hawakuwa na ile mentality ya kusema kwamba nikimaliza chuo niendeleze kujiendeleza kufanya biashara nyingine. Ushanifahamu? Hawa vijana tunao wengi sana ambao wanawaza kwamba mimi nimalize chuo niajiriwe. Lakini sio kusema kwamba kumaliza chuo ndo kuajiriwa. Lakini wao wanaamini kwamba kumaliza chuo moja kwa moja naingia kwenye ajira. Ushanifahamu? Kwa kinachokuja ni nini? Kinachokuja vijana hawa huku mtaani ambao hawajui wako chama gani. Kwanza, hatua ya kwanza, wanamwombea Tundu Lissu apite kule. Ushanifahamu? Wao wenyewe ukiwauliza kadi ya Chadema hawana. Ushanifahamu? Nakuja na jibu kuu moja, mtakuja kunielewa huko mbele. Ushanifahamu? Lakini wanamwombea Tundu Lissu apite, wakiamini kwamba matamko ya Tundu Lissu, misimamo ya Tundu Lissu itakwenda kuisumbua serikali. Ushanifahamu? Itakapotokea Tundu Lissu akatia nia ya kugombea nafasi ya urais, vijana hawa unajua wanakwambia, ili lazima tulizungumze tuweke sawa, anayekula na ambaye hali. Ushanifahamu? Sema mwenye njaa siku zote huwa hamkumbuki aliyeshiba. Ushanifahamu? Vijana hawa wao wanajihisi muda wote wana njaa. Wanatuhisi sisi ambao tunapiga kelele, rais anapiga mwingi, rais anafanya hivi. Sisi tunaelezea ukweli ambao anaofanya rais. Wanahisi kama sisi ndo watu ambao tunafaidi. Wanahisi Bwana Kombo, wewe unapiga kelele ya kutuambia sisi serikali inafanya vizuri. Ushanifahamu? Kwa sababu na wewe una mirija ya kula katika hiyo sehemu. Sikiliza hawa vijana hawa wanachoniambiaga mimi. Ushanifahamu? Ndio maana sisi tunasema aje Tundu Lissu, wote tuwe haki sawa. Yaani wanaamini wao Tundu Lissu ndio mkombozi wao. Wanaamini Tundu Lissu ndio mkombozi wao. Hawa vijana ambao kwanza bado hawako kwenye chama, lakini wanakuambia akija Tundu Lissu, akija kugombea nafasi ya urais, tutajitahidi, tutamuunga mkono kwa sababu sasa hivi tumeshaijua dhamira yake. Alafu inafikia hatua muda mwingine wakizungumza wanakuambia tutamuunga mkono kwa hali yoyote. Ushanifahamu? Sasa unajua lazima usikilize kwamba usipuuzie neno. Unapolisikia neno Jaribu kulichukua pale, uliweke katikati, ulitafakari, ukitoka katikati lipeleke mwisho, litafakari. Wewe ndugu yangu unasema Tundu Lissu apite, inawezekana unapata taarifa. Inawezekana unapata taarifa si za, unajua taarifa za kuletewa ni tofauti na taarifa ambazo unazipata we mwenyewe. Kuna tofauti mbili hapo. Taarifa za kuletewa ni tofauti na taarifa unazozipata we mwenyewe. Kijana kama huyu anakuambia tuko tayari tutamsapoti Tundu Lissu kwa njia yoyote. Na huku tukiiangalia, mimi nikiipima akili ya Tundu Lissu, nikimwangalia Tundu Lissu namuona kabisa ni mtu aliyejawa na kisasi kwenye moyo wake. Aliyejawa na kisasi ni mtu ambaye anasema kwamba, unajua kuna mtu anasema kabisa akipoteza, yani hana chochote cha kupoteza, tuseme ndio Tundu Lissu. Hana chochote cha kufanyaje? Cha kupoteza. Napozungumza mtu, ukimsikia mtu anakuambia mimi sina chochote cha kupoteza, huyo mtu kaa naye mbali kidogo. Kaa naye mbali, kaa naye mbali, kaa naye mbali sana. Kwa sababu ana uwezo wa kufanya chochote bila kujali madhara yatawafika watu wangapi. Hichi kitu elewa. Na niwaambie tu Watanzania, msifikiri kama ni rahisi mnavyofikiri nyinyi kwamba eti chama cha upinzani kije kichukue dola inayomilikiwa na chama kingine kirahisi kama unavyofikiria wewe. Yaani kirahisi tu unapoka tu madaraka kirahisi tu unaenda upande wa mwingine. Lazima watu wataumia. Ili lazima tuzungumze ukweli. Lazima watu watakufa tu. Si kazi rahisi. Kwa hiyo imani ya vijana wengi kwa Tundu Lissu, wanaamini hayo mambo ana uwezo wa kuyafanya Tundu Antipas Lissu. Na kwa akili ya Tundu Lissu, kwa sababu alishapata madhara ndani ya mwili wake, nusu ya kufa. Ushanifahamu? Yeye hataona tabu kuanzisha vurugu ya aina yoyote. Hataona tabu, hatamuonea tabu huyu mtu ambaye hajawahi kupata matatizo hayo. Hapana, yeye atajihisi wale wote ni sawa na yeye. Hapa nieleweke vizuri sana. Unajua kwenye ukweli tuambiane ukweli. Kwa nini tunasema Tundu Lissu tumwache pembeni twende na Mbowe? Sisi wenye fikra hizi mara nyingi tunawaza kwa sababu amani ya wananchi wetu, wasipelekwe wakaenda kutumika kwa maslahi ya watu wachache, wakaenda kupigwa watu kwa maslahi ya watu wachache, kwa sababu kikawaida lazima serikali ukikosea, ukikiuka sheria, serikali lazima itachukua nani mkondo. Itakapochukua mkondo, hii generation tulionayo ya sasa itaanza kurusha mawe. Haya maneno nazungumza leo, ipo siku yatakuja kukumbukwa. Tumuombe Mungu tu haya maneno yaondoke, yaani kwamba hii kitu kisije kutokea. Mshanifahamu? Wale vijana tunaangalia generation tuliokuwa nayo, utakamzuia bwana usiandamane. Unajua kwa Mbowe kipindi cha nyuma, mimi niseme tu kweli kwamba Mbowe watu wengi walishindwa kumsupport kwenye maandamano. Ila maandamano yale angeyatangaza Tundu Lissu, ingekuwa ni issue nyingine. Yaani mimi simpi ukubwa Tundu Lissu, mimi naangalia akili yake. Wala simpi ukubwa Tundu Lissu, hapana. Mimi naangalia uwezo wake wa kufikiri. Tundu Lissu uwezo wake wa kufikiri ni wa shortcut. Ushanifahamu? Uwezo wake wa kufikiri ni wa shortcut. Kwa hiyo ni lazima tuwe na tahadhari na mtu kama huyu. Ni lazima tumwangalie mbali mtu kama huyu. Nilizungumza hapa nikasema, mimi nazunguka mitaani. Mimi niko mitaani. Maisha yangu mimi ni ya kawaida sana. Lakini ninalaumiwa, naambiwa Kombo wewe unaingiza fedha juu ya kazi yako unayoifanya. Mimi nikamwambia, nicheo jaribu kumwambia mtu mmoja, hiyo kauli unazungumza sio kweli, kwa sababu hata kiongozi wa nchi yenyewe mimi hanijui. Nikwambie vipi? Hanijui hata siku moja. Inawezekana ananiona tu kwenye mitandao, lakini hatujawahi kukutana. Kiongozi yoyote wa serikali sijawahi kukutana naye. Mimi ninachokiangalia ni mapenzi ya dhati ya nchi yangu. Lazima nimsapoti kiongozi, naona kwa sababu kuna vitu vingi anavifanya. Rais Samia kuna vitu anavifanya, lazima mimi niunge mkono. Ushanifahamu? Kwa hiyo nampinga Lissu kwa sababu ya madhara mengi kwa fikra yangu mimi. Hayo ni maoni yangu mimi. Mbowe ni mtu ambaye hana madhara. Ushanifahamu? Mbowe ni mtu ambaye hana madhara, hana madhara kwa sababu ninachoshukuru mimi kwamba amepoteza mvuto.
Na kitendo cha kwenda hiki chama kuvunjika, yani Mbowe akashika ushindi, Chadema itapungua nguvu. Sisi Tanzania tunahitaji uchumi uimarike. Ushanifahamu? Tukianza kumwamini Tundu Lissu tukampa chama, yakaanza maandamano, huku kiongozi wa nchi analia na swala la uwekezaji ndani ya nchi, analia kuwaita watu wajewekeze ndani ya nchi, huku Tundu Lissu anaazimisha, anawahamasisha watu waendelee kuandamana. Mwekezaji yoyote duniani hawekezi sehemu yenye vurugu ndani ya nchi, hawezi kuwekeza. Ili tuambiane ukweli, ili tuambiane ukweli. Kwa hiyo Mbowe ni mtu ambaye anang'ata na kupuliza. Ni kweli ni mtu mjenga chama, tumeona amejenga chama mpaka alipofikia, ila ni mtu ambaye anang'ata anapuliza, anang'ata anapuliza, hang'ati moja kwa moja. Lissu ni mtu ambaye kitafuna anatafuna moja kwa moja, hajali nyuma yake kuna nani. Ye kwa kuwa ana hali ile matatizo aliyomkuta, hatukuombea yamkuta yale matatizo, lakini kwamba automatically mtu ukishapata tatizo ukaumizwa, ukaumia, hatujui nani, ushanifahamu? Lakini yeye fikra yake anakowaza, kila mmoja anajua nani anayemwazia yale, upande gani yeye anauwazia. Sasa yeye ataka kurudisha kisasi. Mbowe haya mambo hana, ushanifahamu? Tukumbuke kwamba tuna wawekezaji. Tundu Lissu akishakaa, mimi nawaambia ukweli, hata viongozi wa juu wa serikali, tusikilizeni sisi haya tunayozungumza kama wanaharakati, na wala msiache, msiyapuuzie, jaribuni kuyatafakari. Inawezekana kwenye vichwa vyenu na kwenye mabuku yenu vipo, lakini na sisi tunaendelea kukazia kama wananchi kutoa maoni. Ukimwona mtu anampambania Tundu Lissu aje, jamani, huyu Tundu Lissu msifikiri ya kwamba anaweza akatulizika. Tundu Lissu anachokitaka ni kutengeneza historia. Jiulizeni Ubelgiji, mnamwamini vipi Ubelgiji anakokwenda, anakwenda kwa nani? Hata kama kungekuwa na kiongozi ambaye anaenda kukutana naye kule, lakini tukumbuke ni mtu ambaye alisapotiwa sana na balozi nyingi, Tundu Lissu. Na niwaambie tu cha kumalizia kitu kidogo sana. Unajua Tundu Lissu hawajaanza kumwandaa leo. Tundu Lissu kaandaliwa tokea Maria Sarungi alipoanzisha Maria Space na zile press club za kwenye mitandao hizi. Ushanifahamu? Ilikuwa ni mkakati wa kumwandaa Tundu Antiphas Lissu. Ni mkakati wa muda mrefu sana. Mimi nawaambia ukweli, wafuatilieni vijana ambao wako kwenye Maria Space. Wasikilizeni misimamo yao. Wasikilizeni sana misimamo yao. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, nasema kadri siku zinavyozidi kwenda, mwaka 2025, mwaka 2030, mwaka 2035, miaka 2040 na miaka ya 95 2000 kurudi nyuma, si kama miaka inayokuja huku mbele, kwa sababu kuna utandawazi mkubwa. Zamani tulikuwa tunafichwa sana vitu vingi kama wananchi, ushanifahamu? Unakuta kama tunafichwa vitu vingi kama wananchi. Sasa hivi na maana kufichwa kivipi? Unajua napomaanisha kufichwa ni kwamba tulikuwa hatupati teknolojia, ilikuwa hakuna, na maana tunafichwa vitu hatuvioni. Lakini sasa hivi kila kinachoendelea, kila kinachofanyika, wengi tunakiona. Unakuja kumwambia nini kijana wa mwaka 2025 au 2030? Unakuja kumwambia nini? Yeye ni tofauti na yule aliyotoka kule. Vijana wazee wa zamani, nyinyi tunawapongeza kwamba viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa vyama hata vya upinzani wengine, hicho kipindi cha nyuma walikuwa ni watu wenye busara sana. Kabla hawajaliendea jambo huwa wanalitafakari. Changamoto ya vijana sisi sasa hivi lazima tuliendee, tuumie, tukishaumia ndo tunarudi nyuma tunaanza kulitafakari. Kumbe pale yani kijana anakwenda kwa vitendo. Hata mtoto mdogo unapotaka kumkataza kitu, acha iko kesho na kesho kutwa anakwenda kukigusa kile kitu. Kwa nini niliambiwa niache? Ndio vijana wa sasa tulivyo. Ndio vijana wa sasa tulivyo. Kwanza tuna pressure kutaka kuyapupia maisha. Tunaamini ya kwamba vijana kama wale wanaomwamini Tundu Lissu wanaamini ya kwamba akikaa Tundu Lissu mabadiliko kwenye nchi yatakuja haraka. Wanaamini ya kwamba akiingia madarakani ndani ya chama kile akiwa nafasi ya mwenyekiti ndani ya chama cha Chadema ataisumbua serikali, atailazimisha serikali Kwa sababu Tundu Lissu yeye binafsi na watu wanaamini kwamba ni mtu pekee ambaye kwamba ana uthubutu wa kuweza kuisumbua serikali. Ushanifahamu? Kwa hiyo wanakuwa na imani kwamba Tundu Lissu akiingia kwenye madaraka, hata vijana sisi Tundu Lissu atawashawishi serikali, ataisema serikali, ataivuruga serikali ili mradi vijana wapate ajira. Ushanifahamu? Hao ni vijana wasiokuwa na kazi. Waliamini wakitoka vyuoni moja kwa moja wanaingia ndani ya ajira. Na mimi hapa niseme tu kwamba nikazie maoni ambayo aliyatoa kaka yangu Musiba, akasema ya kwamba Chama cha Mapinduzi, alizungumza, sikumbuki, ndio maana nimeganda hapa, sikumbuki vizuri alizungumza nini, lakini alizungumza, achana na hiyo, tunarudia upya. 1 2 3. Naam. Kwa ndugu zanguni, ninachojaribu kuambia Tundu Lissu hafai ni kwa sababu gani? Ninachojaribu kuambia Tundu Lissu hafai kwa sababu zifuatazo. Yule anakwenda kurejesha kisasi. Yule anakwenda kufanya ambayo yeye anaamini kwake ni sawa bila ya kuangalia watu waliokuwa nyuma yake. Unajua Tundu Lissu nimezungumza mwanzo hapa, ni mtu ambaye kwamba liwalo na liwe. Na vijana wengi ama mtu aliyekata tamaa katika mfumo wa kimaisha, mtu anaamini yani yeye, unajua ukishakuwa na imani ya kwamba wewe yani ukishakuwa na akili kwamba wewe sijui unaonewa, sijui unanyonyo, ukishakuwa na akili hii tu automatically huyu mtu anakuwa na akili ya kwamba chochote anaweza akakifanya. Kwa vijana hawa wengi ndio maana wanamsupport Tundu Lissu. Unajua kutokana na wakati ambao tuliokuwa nao. Kutokana na wakati ambao tuliokuwa nao, ndio maana nilizungumza siasa ya mwaka 2005 na sio siasa ya mwaka 2025. Mabadiliko ya sasa ni makubwa sana kwenye nyanja ya kisiasa. Unajua siasa sasa hivi imekuwa ni rahisi zaidi tofauti na zamani. Zamani vijana walikuwa utandawazi kabla haujaingia, watu tulikuwa hatujui wapi tutasikiliza mambo ya kisiasa. Serikali inapopiga marufuku. Sasa hivi unajua kabisa serikali ikizuia watu wasisikilize mambo, yani wasijadili mambo ya kisiasa, watu wanaingia katika mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii huko watu wanahangaika na mambo ya kisiasa. Kwa kimsingi ya kwamba vijana wengi sasa hivi wamekuwa na uelewa fulani hivi wa kitofauti. Ushanifahamu, wamekuwa na uelewa fulani wa kitofauti. Sasa Tundu Lissu naye anatumia upenyo ule ule. Na hawa wa vijana wengi wamezalishwa na kina Maria Sarungi, zile kupitia zile Maria Space. Mimi siku moja nilizungumza, nilijaribu kusikiliza siku moja zile Maria Space. Nilijaribu kusikiliza, nikasikiliza. Niliona kwamba kule kuna vijana ambao wamejazwa jazba. Ile ni chuo cha kufundisha watu kujaza jazba kuhusu kuisabotage nchi yao. Kwa sababu leo hii kijana mwenzangu, utakapoonekana wewe unakwenda eti ukalete vurugu kwa lengo eti kwa sababu unahisi kwa hisia zako kwamba unaonewa, ukalete vurugu. Nchi ina watu wangapi? Inaangalia wewe mtu mmoja una faida gani ndani ya watu wa milioni 1? Ushanifahamu? Hata kikawaida tu wewe mwenyewe tu una ofisi yako, kijana mmoja tu ndo anakuletea vurugu, lakini wengine wote wametulia. Automatically utamuondoa yule kazini. Ushanifahamu? Utamuondoa yule kazini, utawacha wale wengine. Huwezi kuondoa wale eti usikilizwe wewe ambaye wazo ni la kwako wewe peke yako, kama ni kundi la mawazo, ni kundi la watu wachache. Ushanifahamu? Mawazo yale. Kwa kimsingi niseme tu kwamba Mbowe apitishwe, kwa sababu Mbowe kwanza wanasema kwamba amepoteza mvuto. Sisi tunashukuru akipoteza mvuto ndo vizuri zaidi, kwa sababu sisi tunachokiangalia sasa hivi, tunachoangalia serikali yetu iweze kuleta maendeleo. Ndio maana kwamba kwa sisi Afrika tulipaswa kutafakari sana. Waliotuletea mambo ya demokrasia haya tungepaswa kutafakari sana. Sisi jukumu letu tungeiga hata wenzetu kutoka China, wenzetu mataifa mengine. Yaani tuwe na kiu ya kuweza kutafuta kitu kinachoitwa uchumi wa nchi, kama tunavyomwona rais wetu anavyohangaika. Ushanifahamu? Laiti kama nchi hii isingekuwa na mambo ya kidemokrasia, vyama vingi nini na nini nini, yani yeye mambo ya vyama vingi, Tanzania tungekuwa mbali sana. Unajua hivi vyama vingi hivi navyo vinatutia katika ujinga ambao hauna maana. Huyu anakuja na wazo fulani. Ushanifahamu? Unakuta serikali inatekeleza sera fulani, inaenda vizuri tu. Kinakuja mtu na chama chake anakuambia hapana, hatukupaswa kuwa kwenye level hii, tulipaswa kuwa kwenye level hii. Sio kama hatukupaswa kuwa kwenye level hii, kwa sababu tuko kwenye nchi ya kidemokrasia, ndio maana tuko kwenye level hiyo. Tungekuwa kama wenzetu nchi kama China, ushanifahamu? Ina maana sisi tungekuwa level kama ya China. Tunakumbuka miaka kadhaa hapa iliyopita nyuma, China na sisi kiuchumi ilikuwaje? Kwa nini China katuzidi? Unajua siasa nayo inachangia kurejesha maendeleo nyuma, ili tuambiane ukweli. Siasa, kwa sababu kiongozi anajitahidi kama rais wetu Samia Suluhu Hassan atajitahidi kuwekeza, atafanya kila kitu, lakini watatokea watu wachache tu wataanza kuleta vurugu, wataenda kuvunja vitu kama tulivyoona ilivyotokea kule Kenya.
Yaani tunahangaika kujikwamua kiuchumi. Tunahangaika taifa letu liweze kukua kiuchumi. Watu wengine wanaandamana, wanakwenda kuvunja vitu, wanakwenda kuvunja mali. Ushanifahamu? Mali ambazo tumezitafuta sio chini ya miaka 50. Tumezitafuta sio chini ya miaka 20, tumezitafuta sio chini ya miaka 10. Mtu anakwenda kuvunja kwa siku moja. Eti madai ya nini? Demokrasia iliyokuwa sawa. Hii ni demokrasia, ni ujinga. Ni maana yake ni ujinga. Kwa muda mwingine waliotuletea demokrasia hawa mambo ya vyama vingi vya siasa hawakukosea, lakini kwa mtizamo wangu mimi ilipaswa ije muda fulani. Tumeshafikia maendeleo fulani. Kwa sasa hivi Tanzania tunahitaji maendeleo. Vijana wengi wanalalamika kwa sababu taifa kwa mtizamo wao wanavyojazwa akili zao kwamba tumechelewa. Hatujachelewa kwa sababu tuko kwenye nchi ambayo ya vyama vingi. Tungekuwa kwenye nchi ya chama kimoja. Tuangalie nchi ngapi zina wafalme, angalia maendeleo yao. Tukiangalia China, angalia maendeleo yao. Tukiangalia hao wazungu hao kwenye mataifa yao, angalia wanavyokwenda na maendeleo yao. Ushanifahamu? Kwa kimsingi tu niseme kwamba vijana wanakuwa na fikra hizi wakiwa na imani ya kwamba akipita Tundu Lissu au kikipita chama cha upinzani kwamba mabadiliko yatatokea. Niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania na vijana wenzangu, hakuna mabadiliko, ni yale yale tu. Kwa sababu Tundu Lissu atakapoingia ndani ya mfumo atakuta mfumo tayari upo ule ule, mfumo ni ule ule. Mfumo ni ule ule. Ushanifahamu? Atakuta vyombo vya ulinzi na usalama, atakuta taasisi mbalimbali. Ushanifahamu? Atakuta hiki na hiki, hiki na hiki. Na kwenye mjumuiko wa binadamu wengi, usifikiri wewe utatenda kazi 100%. Tukirudi nyuma hapa, tukiangalia tu hata sasa hivi, Rais Samia anajitahidi kwa kila kona, lakini inatokea watu wanamwangusha tu, watu tu. Bila sababu, watu tu wanamsabotage makusudi tu, bila sababu tu kwamba asifanye vizuri, aonekane kwamba kafanya vibaya. Ndicho kinachotokea sasa hivi. Maendeleo yote tunayoona sio Chadema, tuzungumze ukweli, ni wananchi kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi. Kwisha kazi. Kodi ya wananchi, Chama cha Mapinduzi kimesimamia sera, kikaunda serikali. Ushanifahamu? Kwa hiyo kutembea kwetu, kuzungumza kwetu, mafanikio yetu ni Chama cha Mapinduzi. Ushanifahamu? Kwa hiyo tukija katika upande wa nyinyi Chadema, vijana mnamshabikia Lissu, Lissu haji kwa wema. Nendeni mkasome kitabu cha Dr. Slaa, Nyuma ya Pazia, Tundu Antipas. Mimi namshangaa hata mzee Dr. Slaa, namshangaa sana. Anamshabikia Tundu Lissu wakati yeye Dr. Slaa ndo alimwandika Tundu Lissu kwamba yuko tayari kuingia mkataba na mashetani. Ushanifahamu? Akafafanua, nendeni mkasome kitabu cha Dr. Slaa. Mimi leo nashangaa Dr. Slaa yeye mwenyewe eti anamgeukia Tundu Lissu. Kwa mimi niseme tu maoni yangu mimi yalikuwa ni hayo. Kama kuna sehemu ambapo nimeteleza, ndio ulimi jinsi ulivyoumbwa. Siwezi kuzungumza yote nikakuridhisha, siwezi kuzungumza yote nikapatia. Makosa lazima yawepo kwa sababu mimi ni binadamu, mwenye ukamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Alamsik.